Sura inayofuata ni sura ya tano. Sura ya tano katika sura hii tutajifunza, jamani, tutawiana radhi kidogo haya makosa. Katika sura hii, hii ni sura, katika sura hii tutajifunza au utajifunza maana ya insha, hatua za uandishi wa insha na muundo wake. Pia utaweza kuandika insha. Kwa hiyo mwisho wa sura hii lazima uhakikishe unafahamu vitu hivi vifuatavyo. Kwanza, hii ni sura hii inajaribu kuzungumzia tu uandishi wa insha. Kwa katika uandishi wa insha utaandika nini maana, utalazima ufahamu nini maana ya insha, lakini pia ufahamu hatua za uandishi wa insha, lakini pia kitu kingine ufahamu muundo wa insha. Baada ya hapo sasa utawekuwa umeelewa vizuri sura yetu hii ya tano. Lakini pia kama kawaida yetu tunaendelea. Kabla hatujaanza kusoma chochote kwenye sura husika, lazima pia tuanze kufikiri sisi wenyewe tunafahamu nini kuhusiana na insha. Lakini je, tushawahi kusikia sehemu mtu asema insha insha? Ili sasa kile ambacho tunakifahamu tuweze kukijengea uwezo na kuambatanisha na kitu ambacho tumefanyaje tunakifahamu. Kwa hiyo hapa kuna maswali mawili. Je, umewahi kuandika insha? Hilo ni swali la kwanza. Kama ndio au hapana, sawa. Lakini pia ulisha kwamba hiyo kama ni kweli ulikuwa ulishawahi kuandika hiyo insha, ni insha aina gani? Kwa hiyo hili swali litaambatana kama utakuwa umefanyaje, utakuwa umewahi kuandika hiyo insha. Kwa fahamu, soma habari ifuatayo kisha jibu maswali yafuatayo. Katika hapo utasoma hii habari, lakini utakuja kusoma au kujibu maswali yafuatayo kama yanavyoonekana hapo. Utasoma hivyo, alafu utajibu maswali yatakayofuata baada ya uandishi, baada ya kusoma hii habari. Na hii habari nayo tunaweza kusema kwamba nayo kama ni insha, kama tutakavyoenda kuzungumza huko mbele kuhusiana na hii mada husika au sura husika. Kwa hiyo sasa bado ukishasoma itakusaidia wewe sasa kujibu maswali tofauti tofauti. Kwa mfano Kenani, kama inavyoonekana hayo maswali utajibu baada ya kusoma, na utatunga sentensi kwa kutumia haya maneno ambayo yanaonekana hapo. Baada ya hapo sasa utakamilisha zoezi hilo hapo, utajaribu kukamilisha hizo sentensi ambazo zimeachwa. Lakini pia baada ya hapo hayo mazoezi yapo ya kutosha. Utaandika hapo, weka herufi kubwa mahali panapostahili katika sentensi zifuatazo. Kwa hiyo hapo pia najaribu kupima kwenye swala zima la uandishi kwamba napaswa uweke herufi kubwa tunapoandika au kwenye sentensi zifuatazo. Tunafahamu kwamba tunapoandika herufi kubwa, miongoni mwa sehemu ambayo tunaweza tukaandika herufi kubwa, kitu cha kwanza tunapoanza mwanzo wa sentensi lazima tuanze na herufi kubwa. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya zoezi hili ufahamu kwamba kila mwanzo wa sentensi basi lazima nianze na herufi kubwa. Hiyo ni eneo la kwanza kabisa ambayo tunatumia herufi kubwa. Lakini sehemu ya pili ambayo tunaweza tukawa tunatumia herufi kubwa ni majina ya watu. Kwa hiyo kila utakapokuwa unakutana na jina la mtu, kama atakuwa ni Joni, atakuwa ni Herena, atakuwa Juma, atakuwa Aisha, atakuwa Ratifa, basi unapaswa ufahamu kwamba hayo majina ya watu lazima yaanze na herufi kubwa. Hiyo ni sehemu ya pili kabisa ambapo tunatumia herufi kubwa. Lakini sehemu ya tatu lazima uhakikishe kwamba tunatumia herufi kubwa kwenye majina ya sehemu kama vile ilivyo Mtwara, Mwanza, Kigoma, Tanzania, Uganda. Lazima uhakikishe kwamba mwanzo wa kila jina la sehemu, kila jina la sehemu basi unaanza na herufi kubwa kwa kutaja majina, kuanzia tu majina ya vitongoji au mitaa, majina ya kata, majina ya tarafa, majina ya wilaya, majina ya ukanda, majina ya mikoa, majina ya taifa, majina ya bara na majina mpaka majina ya bara. Maanake hapa sasa hiyo ni miongoni mwa sehemu ambapo huwa tunafanyaje? Tunatumia herufi kubwa. Kwa hiyo sasa utatumia hapo huo ujuzi sasa kwa kujibu haya maswali kama nilivyokuwa nafanyaje, kama nilivyokuwa naelekeza. Kwa hiyo hapa maswali yake haya yapo, utafanya hayo maswali kwa kuzingatia huo taratibu kama nilivyoelekeza. Lakini swali lingine pia, kuandika kinyume cha maneno yafuatayo. Kwa hiyo hapa ni kinyume chake tu. Kwa mfano mtu akisema cheka, kinyume chake ni nini? Ni kufurahi. Kama mtu akisema tabasamu, kinyume chake inakuwa ni nini? Ni kucheka. Mtu ni kununa. Mtu akisema endesha, kinyume chake ni nini? Maana hapa sasa utakuwa unatumia haya maneno: jenga, bomoa, lala, amka. Kwa hiyo utakuwa unaandika haya maneno. Kwa mfano ilivyo hapa kuna injika, kuna joto, kuna cheka, kuna kimbia, kuna funua, kuna kosa, kuna chelewa na kadhalika. Hapo maneno kama yanavyoonekana. Lakini pia kuna hapo za kuoanisha hizo, uoanishe kutoka sehemu A kwenda sehemu B ni miongoni mwa zoezi ambalo pia unaweza ukalifanya, lakini kwa kuzingatia mambo kama hayo. Kwa hiyo pia utasoma hiyo habari na utaweza kuzingatia vitu kama hivyo. Ukishasoma hiyo habari, kuna maswali ambayo yanafuata huko mbele, na haya maswali sasa yanazungumzia kuhusiana yanajaribu kuzungumzia kuhusiana na nini? Kuhusiana na hiyo habari ambayo tumeisoma hapo juu. Kwa hiyo nafikiri kama ukiwa umeisoma vizuri, umeielewa, basi haya maswali yote utakuwa unayafahamu vizuri sana. Lakini pia tukirudi nyuma katika mada yetu ni uandishi. Sura yetu hii tutajaribu kuzungumzia kwenye swala zima la nini? Swala zima la uandishi wa insha. Sasa katika uandishi wa insha tofauti. Katika uandishi wa insha tutazungumzia vitu vifuatavyo, walau nieleze walau kiufupi kidogo. Katika uandishi wa insha, tunaposema insha, hii ni mfululizo wa kifungu cha habari ambacho kinazungumzia mada kuu moja. Hiyo ndo maana ya insha, kwamba hiki ni kifungu cha habari ambacho kinazungumzia wazo au mada kuu ni moja. Lakini pia tuna hatua za uandishi au tuna hatua za uandishi wa insha. Insha huwa inakuwa na sehemu kuu nne. Tunapoandika insha, insha ina sehemu kuu nne. Na sehemu hizo sasa ambazo tunazizungumzia hapa, sehemu ya kwanza kabisa ya insha basi inakuwa ni kichwa cha insha. Na hiki kichwa cha insha kwanza tunaandika kwa herufi kubwa, lakini pia kama tunaandika kwa herufi kubwa pia tunapigia mstari, lakini pia tunaandika katikati ya mstari wetu wa pambio. Kwa maana kama ni hapa basi tutaanza hapa katikati na kuishia hapa na ukipigia mstari, lakini pia tutakuwa tunaandika kwa herufi kubwa. Lakini pia tunashauriwa kwamba insha inabidi kichwa cha insha kisizidi maneno matano. Hiyo ni maana sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya kwanza ambayo ni maana ya nini kichwa cha insha. Lakini pia sehemu ya pili ya insha ni utangulizi. Katika utangulizi sasa utakuwa unazungumzia mambo tofauti tofauti. Kwenye utangulizi kuna mambo kadha wa kadha, kwa maana hapo utakuwa unatoa fasiri. Kwenye utangulizi utakuwa unatoa fasiri ya dhana mbalimbali ambazo unazizungumzia kwenye hiyo mada yako ambayo umeshaitaja pale juu kwenye kichwa cha insha. Kwa hiyo kama utazungumzia mambo ya mazingira utatuambia nini maana ya mazingira. Kama utatuandika umuhimu wa misitu basi utaambia nini maana ya misitu, unafahamu aina zipi za misitu na kadhalika. Hiyo ni sehemu ya Ya pili. Lakini sehemu ya tatu ni kiini cha insha. Hii ndio sehemu kuu ya insha, ambapo sasa hapa utatuambia hoja madhubuti ambazo zipo utakazozungumzia. Kwa hapa hiki ni kiini tu, kwa hiyo utatueleza vitu mbalimbali ambavyo umevikusudia kuandika kwenye hiyo insha. Na sehemu ya mwisho kabisa ya insha ni hitimisho. Kwa hapo utatoa tu maoni, mapendekezo, kama kuna jambo najaribu kulitilia msisitizo na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu ya mwisho. Kwa hiyo mada yetu kiufupi itakuwa inazungumzia katika swala zima nini la insha, lakini hapa kuna maswali tu ambayo sasa ndani ya hizo insha utakuwa unafahamu vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana ndani ya insha. Ukiandika insha utakutana na misamiati, utakutana na vitu tofauti tofauti. Kuna vitu vingine utakuwa unakanusha kama vile vinavyoendana hapa. Kwa hiyo baada ya hapo utajibu haya maswali kama yanavyoonekana. Basi hivyo tutakuwa tunafanyaje? Utakuwa unatamatisha au tunatamatisha mada yetu kama maswali vile yanavyoonekana, kama tulivyosoma kwenye zile insha. Maanake zile nazo ni insha, japokuwa ni kama story fulani, lakini pia ni inazungumzia kwenye swala zima la insha. Kwa hiyo asante sana, tutakutana kipindi kijacho. Asante kwa